I guess kitu najaribu kusema ni ati nakupenda.
What?
Nakupenda pia.
Meaning sawa ni demu wangu.
Of course.
Leo nasikia poa bana, sijui ni nini.
No be Gadus be this. No be Gadus DLK be that.
Wait a minute.
Oh my God, no way.
Guys, hebu relax. Moyo, unafukuza common sense. Umesema juu sasa uko in love utafikiria. Simhitaji. I have love. Na si tuende kwa udem sahi. Relax, unadhani sijui kitu nataka? Nataka kumuona tu. Wewe, watu si wajinga. Tukienda kwake sahi atadhani ati watu tuko too interested in a body. But si ni ukweli? The whole point ya kumkatia ilikuwa tuingie kwa promised land. Zi, tulimkatia juu tunapenda much more than a body. Guys, hebu acheni kuwa too excited. How sure you guys ati hana machali wengine? Hiyo haimata, bora tuingie promised land. Mse relax. Wewe unakuanga too cautious ikikuja kwa matter za love. Let your guard down, tujibambe. Acha niache kuoverthink bana, nienjoy mapenzi, yule anampenda. Tangu tuanze kudate na huyu dem hatujaget intimate. Kwani ana nyege ama kuna mtu anamtolea kutu? Ai bana, haiwezi kuwa na mtrust. Ama hii mmoja wale mademu wanakuweka ungoje 90 days ndio mget intimate. Hebu acha nimjaribu tena. Babe, si ukuje sleepover leo.
Kuzo wangu alikuja kunivisit, nitakuja next week akienda. Sitaki abaki solo akiboeka.
Bro, what are you talking about, man?
Ni nini wewe? It's been a month nimekuwa nikingoja kuona the promised land na run out of patience. We can wait, plus uko interested in so much more than a body. Tu ni kina nani? Jiongelee. Tulie kuzo wake aende basi, alafu atakuja. Uko tu serious una believe excuses za huo dem za kifala ati kuzo wake ako kwake. Wewe nini una doubt kila kitu juu ya huo dem? Hatuwezi kuwa in love in peace. Toa mapenzi ndani ya roho yako ufikirie realistically. Huyu dem hajai kukosa an excuse tukitaka kulink up. Una believe ati haja mess with any guy for a whole month juu yetu? Eh! Be reasonable. In real life, sio soap opera. Twende kwa huyo dem saa hii bila kumshow, ndo nita relax kiasi. Twende kwa huyo dem saa hii. Sio kufanya kitu unataka. Let your guard down. Uko so uptight. Siko uptight, niko reasonable. It's been long guys. Mnitafutie na dem fulani tu random nishughulikie, no strings attached. Wewe hebu tulia, utatufanya tu cheat hapa. Tupe huyo dem time. Time yenye anaenda kuwa ready. Huyo dem ako ever ready for everyone else. Si ndo tunaweka tungoje. My guys, every time tumependa dem mnagombana. Msipo get along I lose. Sitafika the promised land. Please get along for me. Tuendeni kwa huyo dem bila kumshow. Tukipata kila kitu iko sawa, ndo namtrust kidogo. Better safe than sorry. Mimi nakuwa tu rad. Sawa, tunaenda. Ndio tu uache kumdoubt. The legendary war between the heart and the mind when in love. Acha tu niende kwake nimpea surprise visit, ndo akili yangu itakuwa at ease. Obviously ako tu kwa room hata analala. Surprise! Kudeliver the contraceptives.
This can't be.
You are the guy delivering the contraceptives.
Wait, wait a minute.
Na nilijaribu kukuambia. Twende tuwajoin kwa kitanda. I'm independent na function whether the heart is broken or not. Haki please, ushe kuja hapa. Bora tu nione the promised land, hata kama ni under these circumstances. A win is a win.
Jesus. Jesus.
Huko tumekuja kupiga kambi. Get up and get it done. There's a blueprint to success, and if you don't follow it to the letter, you are bound to end up a failure. First of all, this video is going up at 1 a.m. in the middle of the night. So if you are watching...
Wait a minute.
Bundles zimedie. Ngoja. Safaricom kuna affordable offer ya YouTube. Dial *555# YouTube bundles. Aha. Bas, acha nijibambe YouTube sasa bila stress. First of all, this video airs at 1 a.m. in the middle of the night. So if you're watching this video now and you're planning to be a winner, what are you still doing awake?
Hold up.
What did he say?
Winners are asleep right now because they have so much to accomplish during the day.
Wait a minute.
Early to bed, early to rise. If you are still awake watching this,
Think about your life. You are a failure. You are a failure.
Being a failure is your calling. A true failure will also try to run away from this conversation because they don't want to hear the truth about themselves. Atajaribu kutoroka because hataki kuambiwa flaws zake. They hate the truth I speak. Kama hutaki kusikia vitu nasema, you are a pending failure. Why don't you want to be told the truth?
I'm going through a lot of problems.
Another sign that you are bound to fail is watching motivation videos like this one. Why aren't you self-driven? You lack personal self-drive. Now you are trying to look at it from other people on YouTube.
You are unable to push yourself without other people pushing you. Some serious failures will definitely try to change the channel or switch this TV off as I speak because hawataki kusikia ukweli. They hate hearing the truth. We, wacha tu ni watch vida, but na set alarm ya mapema nisi oversleep. Wacha ni set alarm ya 5 am. Nikidoze 3 niamke 5 am, nitakuwa nimelala 2 hours pekee. Nitakuwa an early riser like successful people. Only people preparing to languish in poverty love sleep. Hiyo ni ukweli. Wana doze 8 hours for what? Maximum inafaa kuwa 2 hours kama mimi. If you're always sleeping for more than an hour, my friend.
Na mimi bado plan kudoze 2 hours.
Siri, set alarm to 4 a.m.
Nitalala for hiyo 1 hour.
And let's be real, sleeping for an hour ni kujibembeleza. You sleep for more than 30 minutes, you are a failure. Siri, set alarm to 3:20.
So naenda kulala 20 minutes pekee.
In fact, if you always sleep for more than 5 minutes, you are hopeless. Personally, a winner like me always goes to bed at 11:58 p.m. Then I set my alarm to 11:57 p.m. Then I go to sleep. I turn my time back. Then my alarm rings before I sleep. Then I wake up and keep grinding. Acha nibaki kwa failure bana.
Ka sana nisaka san kami nigoro sani kali darocho tuliki tuli tomorrow.
Msee. Msee, bwana mka. Msee, bado una doze. Unalala nini? Umekuwa ukilala tangu jana saa 2. Nakwambia nime club hop. Nilitoka 18 nikaishia Quiver, then nikaenda NSK. Nimetoka huku nikafika Alchemist, nimekunywa pombe. Nakwambia sasa hili bangu inalia mbaya. Hata ungeenda na mimi. I apologize sikuenda klabu na wewe, but napenda ku have my 8 good hours of sleep. Piga shot basi. Zii, sikunywangi pombe. Uko on medication? Zii, uko detox? Zii, sikunywangi. Oh, unatumia ngwai? Zii. Oh, nimeget. Wewe ni wa hard drugs zile za zenye hazipatikani kwa urahisi. Zii, I don't do any drug. Una club wapi hapa kuna drugs? Wasi club naendaga church. Kusaka madem, si ndio? Ama unadhani sijui venye holy women ni kuwa free? Huwa siendi church kusaka madem. Haufanyi any drug au club, meaning unafanya something else. Yeah? Madem. Una compensate kutotumia mihadarati na usherati, si ndio? Una cheatingi. Ni ugly niggas huwa mna cheat sana. And that's so ironical considering hakuna mtu anawatakanga. Huwa mna manage hiyo aje? Huwa si cheat, niko na dem moja. Sifanyagi drugs kama watu wengine kwa hii generation yetu. Mbona? Hivyo tu. Hivyo tu mbona? Sihitaji a reason, sizifanyi hivyo tu. Sasa unadhani uko better than sisi? Boss, sifikiria ati niko better. I just don't follow the masses. I choose to be healthy. Healthy kitu gani? Piga shot, usikuwe mlena. Wow, mi ni mblena juu sikunywi. Nimesave do juu sipigangi sherehe sana. Aki mi ni mblena. Sasa itanibidi tu ni invest hiyo pesa kwa kitu substantial. Aki I'm such a clown. My liver is so healthy. That's so lame. Lungs zangu haziko anywhere close to kupata cancer juu ya sigara, guy. Aki it sucks to be this healthy. Woi, na huwa na get my perfect 8 hours of good sleep.
What type of
Mnajua hii generation mko na such a cool way ya kuglorify slow death. Ati kupati 24/7 kukunywa. Hebu lala upate usingizi vizuri, unaenda job asubuhi. Siendi job, sina kazi. Hauna job na venye unapiga sherehe. Na wazazi wako pia wana namna. Hey, hata nimeishiwa na usingizi. Nisaidie Robi niende nibuy maziwa tupike breakfast. Sina doo yote.
Wait a minute.
Hauna doo aje na venye unapiga sherehe? Clubs will always be there but you won't always be young. Unapiga sherehe kila sana umesota. Get your priorities right. Fix your life. Party later on. Sherehe will always be there hata ukiwa 50. Ama tushike mzinga ingine badala ya maziwa. Niko na punch msee, uko na ngapi tuchange change? Punch ya mzinga iko. Ya kununua chakula zenye zinaenda kubenefit mwili yako is where you draw the line. Si tuchange tununue fruits and vegetables zitasaidia mwili yako, ama tuchange tuanzishe biashara, ama mzinga pekee ndio inachangiwa. Hii ni such a weird generation. Unajifanya hapa na we na upigangi sherehe but wewe pia una do. We si better. Wacha kujaribu kunishame juu niko reasonable. I'm trying to fix my life. You should fix yours too. Nikuje na kota ingine basi. Weka hiyo pesa kidogo uko nayo utumie reasonably. Tumia pesa ikuzoee, itarudi tu. Itarudi kutoka wapi? Enda utafute job. Mimi naenda kwa job yangu. Hebu acha ni watch venye lovebirds wetu wa Kenya wanaendelea.
This is the S family. Welcome back to our YouTube channel.
Ama acha ni watch kitu ingine.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. Leo nataka kuprank my hubby.
Hii pia ni ya couples YouTube channel. Nataka kuona something different.
This is the Sis family. Welcome back to our YouTube channel.
Hizi mafamilia si wako wengi bwana.
Guys, you're the Dis family. Welcome back to our YouTube channel.
Ala.
Hey guys, this is the
Hey guys, this is welcome back to our YouTube
Kwani siku hizi watu wakianza kudate lazima wafungue couples YouTube channel?
Enough is enough.
At least acha ni watch content za watoto. Kila pahali couples, couples, couples. Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Hey guys, welcome to my Fiancés and I YouTube channel.
Hii ni channel ya couples. Nili expect uanze kuimba Baby Shark dududu. Kumbe uko in a serious relationship. Hawa watu hiyo wana engage in sexual relations na wanatangaza. Hamuogopi wazazi siku hizi. Mna mate na wanajua. Na wako sawa nayo.
Babe, it's your turn kupea mtoi maziwa.
Hawa watoto wamezalisha mtoto. Siku hizi hamuogopi uzazi. Badala ya kuwatch Cocomelon mnalea. Mkooni hata kushinda sisi watu wakubwa juu mbona si hatujazalisha? Na weekly wako na new partners, meaning their fear of being single is greater than their fear of parenthood.
By the way guys, if you want to stay in love for very long like us,
Mtoto wa juzi anataka kutu advice about mapenzi, siwezi watch.
Ni ufala gani?
Guys, we have bad news. We have decided to go separate ways.
Wameachana. Na kwa ile previous content yenye walishoot walikuwa na tu advice about mapenzi. Lakini YouTube couples wengi wakishaza pamoja wanawachanaga. Sijui mbona wana collect baby mamas kama Thanos na Infinity Stones.
Hi guys.
Wait a minute.
Ngoja. Usi ni dem ametoka kuachana na chali yake 2 minutes ago.
I want to introduce you to someone. We'll be shooting videos together.
Ana soft launch boy mwingine. Acha move on. Siku hizi mna move on haraka aje? How simple is it to find someone? Mimi sijadate miaka 4 na huwa natafuta mbaya.
Hey, what's up guys?
Usi ni yule boy dem wake amemove on in 2 minutes.
I want to introduce you to someone. And nyinyi mnamjua sahi, but we have been dating for 3 months.
Wamedate for 3 months na ameachana 2 minutes ago na yule dem mwingine. This is sick.
Hey, ndio umefika sasa.
Poa.
Nimekumiss. Hata nilikuwa na watch content yako na chali yako.
By the way, I'm going to propose to her very soon guys. Nataka kuwa bibi yangu.
Really?
Ndio. Mimi ni fan wake, ndio maana anapenda vitu anapenda. Hebu kuja tukadli tukiwatch. Uko na CD?
Yeah, of course.
Hebu itupe, hatuitumii.
Jesus God. I've seen beauty before, but this is a discovery.
Let's have it. Let's have it.
Wasi, crush wetu anakuja, crush wetu anakuja. Ha? Crush anakaa.
Ndio hata nilikuwa namwangalia na imagine yuko solo.
Guys, guys, this is a once in a lifetime opportunity. Let's make ourselves proud. Tumuongeleshe. Mouth, do you know what you have to do? Vizuri kabisa. Akifika hivi, nitatuma mistari nimwambie venye ako gorgeous. Nimshow venye natamanigi kumuongelesha, nimtupie maneno matamu agigigigi. Alafu anaingia box, tunamteka, tunaenda naye. That's simple.
Perfect. Macho, unajua kazi yako?
Naelewa kabisa. Mimi nikumpea tu ile seductive look ya.
I mean, mdomo anamtupia lugha.
Stand your ground, kila mtu anajua kazi yake. Anakaribia kufika.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump.
It's about to go down. Ongea. Okay, atapita.
Hi.
Hi.
Sangepita. Anyway, tupa lugha venye tulirihasi.
God have mercy upon us.
Look, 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 look. Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this.
Sisi hatuna nguvu.
Oh, yeah. Hii ni nini?
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save
Siongee tu, ngojwa.
Are you playing? What type of playing is this? This is playing.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Wewe ni mwanaume na una blush ni mbana wewe. Show confidence, mwangalie, maintain eye contact. Waseni mbana nyinyi, mwache uoga, compose yourselves. Tutakuwa mavajo for life.
Wool up, nigga. Wool up, wool up.
Ati nani anaenda kubaki vajo for life?
What are you saying? What are you saying?
Mnaongelea nani? Hebu rudi ukuta tu waste. Ni nani huyo hamtaki nione? Mimi sitaki kukufa vajo. Mikono mzuie kabla aonekane.
You get it?
Ni nini?
If you don't get it, forget about it.
Hebu ni nini nawafanya? Wewe una hang ukiwa mbele ya mademu. Wewe unashinda ukiblush. Wewe dem akikuona itakuwa embarrassing. Guys, hold yourselves together. Rudi huko usionekane.
Anakuwa stronger na mkubwa. I can't hold him back.
Hold up. Wait a minute.
Let's meet again soon.
Okay.
Ambia chali yako nimemgotea.
I am not a qualified physician, and I don't.
Ni ajeni.
Wait a minute.
Poa.
Poa.
We ni nani? Oh, mi ni Henry. Nafanyaga demu wako kazi part time. I work on her. For her, sorry. Nice to meet you man. I'm Newton, a boyfriend. Oh, nice to meet you.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
God. Sio ni chali ya Newton. Henry. Ni aje msee, umeacha mamazo wapi? Hajakuja kwangu. I mean kwa job yangu where I work on her. For her, sorry. Alitoka asubuhi akasema naenda job. Nilidhani
Wait a minute.
Women.
Huyu boy yuko nayo ni nani sasa? Na chali yake yuko hapa. Ile drama inataka kuunfold.
Look, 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 look.
Saseni, huyu ni chali yangu.
Na unasema so boldly, huyo ni chali yako aje na ni
Mimi ni Newton. I work on your girlfriend, for your girlfriend part time. Na wewe mwingine ni nani? I'm Henry. I also work on your girlfriend, for your girlfriend part time. Oh, nice to meet you guys.
In whose hands are we safe? In whose?
Wewe pia ni side dude, sio main.
Eh.
Mimi pia ni side dude. Huyu dem nilikuwa nacheza tu chini.
You wish.
Basi najua ati yuko na tattoo ya flower on a left inner thigh na juu. Na aliniambia niko peke yangu. Aliniambia the same thing. Na akaniambia mimi ndio favorite side. Aliniambia the same thing.
Wallahi mademu cheat more than men. Facts. Ni venye si wanaume ushikwa sana. Yule si ni chali ya Saida. Henry and Newton, the guys who work on my girlfriend. I mean for my girlfriend, right? Eh bro, leo umeacha demu wako wapi? Haja show up kwetu. I mean kwa job zetu kukua worked on. I sorry, worked for. Alitoka asubuhi akaniambia anaenda job. I thought alikuwa na nyinyi.
Jesus! Jesus.
Huyu dem hawezi cheza wanaume hivi, tumwanike.
Anatembeza mali vibaya. Huyu atatupia magonjwa. She needs to be stopped. Huyo boy ni nani?
Oh no, this can't be.
Babe, hao maboy ni kina nani?
Sijibu, sisi ni kina nani?
Sio mimi ananiongelesha, mi sio bebu wake.
I said, hold on.
Na kuongelesha babe, hao maboi ni kina nani?
I said, hold up. Wait a minute.
Babe,
Boy.